Kwa muda mrefu ule ukaribu kati ya Dulla Makabila pamoja na Diamondplatnumz hatujauona tena, na hiyo kutokana na sababu ambazo kila mmoja anataka kufahamu, japo Dulla Makabila hakuwahi kuziweka wazi sehemu yoyote, na hata mara alipojaribu kuulizwa maswali na waandishi wa habari, Dulla Makabila alikuwa akitupilia mbali kujibu kuhusiana na issue hii hapo. Sasa leo Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwomba msamaha Diamondplatnumz kwa yote ambayo amewahi kumkosea au yote ambayo amemkosea, ambapo Dulla Makabila ameposti picha ya Diamondplatnumz na kuambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: Bigi, ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye career yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nisielezee hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha au na shobo au sijiamini na kipaji changu nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni ukweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ni ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio alifanya Dulla Makabila awe brandi na kutofautiana na wasanii wenzie wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kueleza ni mangapi mazuri uliyefanya kwangu, maana yananitafuna ndani kwa ndani, na wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza, nahitaji kusamehewa. Bigi, naiomba nafasi hii tena ya kuwa miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dulla mpya ambaye atopelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamehe bro, na Wasafi nzima kwa ujumla, naomba mnisamehe sana, pia nyinyi ni familia yangu. Hiyo ni posti ya Dulla Makabila akitanguliza kwa dhati kabisa samahani kwa Diamondplatnumz na familia nzima ya WCB Wasafi kwa yote ambayo amewahi kuwakosea, na sasa hivi anachohitaji ni ukaribu kuwa na Diamond. Umeona, kwani anaamini ni sehemu sahihi kwake, lakini pia anaamini kuwa karibu na familia ya WCB Wasafi ni sehemu sahihi kwake, na ameahidi kutosikiliza tena miluzi ya mtu yeyote yule. Maoni yako ni yapi ambayo unasikiliza na kutazama sasa hivi? Unaweza kushare na mimi hapo kwenye comment, then usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.